Every day 150 million shillings is borrowed from Hustler Fund every day. Tuko na wananchi zaidi ya milioni 2. Huyu anakopa 500, mwingine anakopa 2,000, mwingine anakopa 5,000, mwingine anakopa 20,000. Maximum yule anakopa pesa ya juu zaidi ni 150,000. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka niulize kwa hii mkutano, kuna mtu amekopa leo asubuhi kwa Hustler Fund? Eh? Nani amekopa leo? Sijasema ulipe, nimesema kama umekopa. Umekopa leo kwa Hustler Fund? Naona kuna jamaa pale amekopa leo kwa Hustler Fund in the morning. Kuna mwenye atakopa baadaye ili tuweze kuinua biashara ndogo ndogo. Vile vile tumekubaliana ya kwamba mambo ya matibabu isiwe ni watu wenye wako na uwezo peke yake. Kila hospitali mwananchi, kila mwananchi tumesema ajiandikishe. Ile ya NHIF ilikuwa ya watu wachache. Hii ya SHA ni ya kila mtu. Nyinyi mmejiandikisha kwa SHA ama nyinyi bado mna? Kila mtu amejiandikisha kwa SHA? Hebu nione wale watu wamejiandikisha kwa SHA. Kila mtu. Ang chito no tomo isirgei eng SHA ikeni ng'o? Wewe unangoja nani? Naona kuna jamaa moja tu amebaki pale bado hajajiandikisha. Unangoja Yesu arudi? Ama uko na pesa ya kulipa hospitali ukikuwa mgonjwa? Si ndio? Kwa sababu ili kuondoa ile siku tulikuwa tunafanya harambee nyingi. Si mnaona harambee ya kulipia watu hospitali imepungua? Eh? Ati mko na amani? Eh? Harambee imepotea. Ilikuwa inafanywa harambee usiku, inafanywa mchana, inafanywa kwa hoteli, inafanywa kwa kanisa, inafanywa everywhere. Shopping center, kila mahali. Si ndio? Lakini leo tuko na mpango ambayo tumetengeneza kama chama ya UDA tukiungana na Kenya Kwanza, na tunataka kuendelea namna hiyo.